Karibuni sana, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Niko hapa kuendeleza harakati za kuwaelimisha, kuhamasisha wanawake, kundi la wanawake waweze kujikwamua ili kutoka katika lindi la umaskini linalopelekea ukatili na unyanyasaji. Sasa kama wewe tayari umeshaelewa, umehamasika, siishii tu kukuhamasisha, pia na kupeleka katika hatua nyingine ya kuanza kujijenga hasa kiuchumi. Tunao mradi wetu wa Wadada Center ambao huu una kazi za nyumbani. Kazi ambazo mshahara unaanzia 100,000 mpaka 500,000, inategemea na uwezo wako wa kutenda kazi, lakini pia na viwango vya elimu kulingana na mwajiri, hitaji analohitaji. Sasa nachotaka tu kukazia hapa ni kwamba hapa tunafanya kazi na wale ambao ni majembe, wameamua sasa kwenda kupambana, wameamua liwalo na liwe, sasa maisha ni ya kwangu, natakiwa nipambanie maisha yangu, natakiwa nianze maisha yangu, natakiwa niangalie ustawi wa maisha yangu. Yaani wanawake ambao mmeamua kujipenda, wale ambao bado mnajifikiria, oh, mara kazi kwa mzungu, mara kwa mchina, mara kwa muhindi, mara dukani, si supermarket, mara sijui ya kwenda na kurudi. Hebu tuacheni kwanza. Hapa matangazo yako wazi. Kazi ni za nyumbani na asilimia 99 ni za kulala, nukta tisa. Tukiweka kazi ya kutwa basi hiyo ndio utakayoiomba, lakini otherwise kazi tulizonazo ni za nyumbani na ni za kulala. Kwa hiyo hicho ndio naomba tuelewane. Karibuni sana, njooni mkapambane. Kama unaendelea kujiuliza, unaendelea kujisikilizia, sawa, it's up to you, ni maisha yako umechagua. Ila kwa wale majembe mmeamua mnataka kwenda kupambana, mnaamua kujenga maisha yenu, this is your platform. Hapa ndio sehemu yenu, hili ndio daraja lenu la Wadada Center. Karibuni sana na wapongeza wale ambao mmechukua hatua ya kuja kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Nachotaka niwasisitize, fanyeni kazi kwa bidii, fanyeni kazi kwa weledi, fanyeni kazi kwa uaminifu, kwa sababu mwisho wa siku hiyo kazi inakupa experience ambayo itakupeleka kwenye hatima yako, itakupeleka sehemu ambayo hujui. Usipoifanya kwa uaminifu, kwa umakini, kwa ubora, kwa ustadi, ukaidharau, Mungu hawezi kukupa ile ambayo wewe unafikiri unastahili. Kwa sababu siku zote Mungu anakupa kwanza kile ambacho unakimudu. Sasa hiyo kazi ya nyumbani tu kama unaidharau, unaifanya tu ili mradi, my friend, utasubiri sana kupata kazi unayofikiri wewe ni hadhi yako au hiyo ndio unayostahili. Kama umechukua hatua ya kuja kufanya kazi za nyumbani, fanya kama vile ndio uko kwenye ile kazi yako ya ndoto yako. Ifanye kwa moyo wako wote, ifanye kwa mapenzi yako yote, ifanye kwa uaminifu, ifanye kwa upendo. Alafu utaniambia muda si mrefu utavuka na kwenda kwenye yale mandoto yako ulionayo, yale mafanikio unayoyaona katika maono yako. Huo ndio ukweli. Mimi nilianza kama dada wa kazi. Si kwamba ndio kazi niliokuwa naitaka, lakini nilichapa kazi nikiamini ipo siku hii kazi itanipeleka kwenye hatua nyingine. Leo hii naishi ndoto yangu, niko hapa nawahamasisha wanawake. Ndio kazi ambayo sasa Mungu amenipa kuifanya na ninaifanya kwa kuifurahia. Ndio maana miaka nenda rudi ni kitu ambacho yani naweza kufanya usiku, mchana, masaa 24, kuhamasisha wanawake, kuwaelimisha wanawake. Lakini nini kimenifanya nifike hapa? Kazi ya nyumbani ambayo sikuidharau, niliitumia ikanivusha, ikanipeleka, ikanipeleka mpaka leo niko hapa. Kwa hiyo usifikiri kama umepotea. You are the right place. Chukua hiyo fursa ya kazi ya nyumbani, anza kuifanya kama vile ndio umefika kwenye ndoto zako, ili uweze kupata skills unazohitajika nazo wakati unakwenda kwenye daraja lako la juu. Na imani tumeelewana. All the best. Na wale ambao mnahitaji fursa, karibuni, msilaze damu. Mafanikio siku zote yanaanzia chini, hayaanzii juu. Na kuanzia chini, chukua fursa iliyopo. Si lazima iwe hii ya wadada, chukua yoyote ambayo iko mbele yako. Usidharau kama ni ndogo. Siku zote mwanzo ni mdogo, siku zote mbegu ni ndogo. Wewe unajua mbegu ambayo ukipanda inazalisha mti mkubwa na matunda mengi. Mbegu ni ndogo. Kwa hiyo hii kazi iangalie kama mbegu yako ambayo itakufanya wewe uweze sasa kustawi, kupata kile unachokihitaji huko mbeleni. Hiyo ndio kazi yangu kubwa ya kuzungumza na wanawake, kuambia wewe kama mwanamke hukuzaliwa kwenda kuzaa na kulea tu. Hapana. Unaweza kuzaa ukaweza kulea, lakini lazima pia uweze kuzalisha.
Uweze kuwa na maendeleo yako, uweze kuwa na uhakika kwamba unamtegemea Mungu lakini na vipaji alivyokupa. We kama mwanamke unaweza kufanya ni nini unachofanya kinachokuingizia kipato? Ni muhimu sana kwa mwanamke kujijenga kiuchumi, kujitegemea kiuchumi. Hakuna ubaya ukapata mwanaume anayekuhudumia, ni nzuri na in fact ni mpango wa Mungu pia, lakini haimaanishi wewe ndio ubweteke ukae tu. Hapana. Na wewe jijenge ili na wewe uweze kujitegemea, uweze kuwa stable. Ukipata changamoto za kimaisha ujue unafanyaje, sio unaanza kukaa na kusema sasa inakuwaje. Hapana, huo ni uzembe, huo ni uvivu, na Mungu hapendi watu wavivu, kwa sababu asiyefanya kazi na asile. Jamani, tuendelee kuchapa kazi, kazi iendelee. Wanawake tunaweza. Tunaye role model Rais Samia Suluhu Hassan, mwanamke ambaye ameshika nafasi ya juu kabisa. Kitu gani sasa mwanamke wa Tanzania hawezi kufanya? Hakuna. Tunaweza kufanya kila kitu. Usikubali kubaki nyuma. Na usiseme sasa nafanyaje, naanzaje? Njoo Wadada Center, iko sehemu ya kuanzia.